Ugunduzi wa mbu maarufu Anopheles Stephensi umefanyika katika kata ndogo za Laisamis na Saku huko Marsabit. Kabla ya utambuzi huo, mkondo wa kusafiri kwa mbu huyu uliripotiwa nchini Djibouti mwaka wa 2012, Ethiopia na Sudan Kusini mwaka wa 2016, Somalia mwaka wa 2019 na Nigeria mwaka wa 2020. Mbu huyu anaweza kustawi katika mikebe iliyotupwa, magurudumu ya magari, mifereji ya maji taka na mazingira machafu kati ya maeneo mengine. Shirika la utafiti wa matibabu KEMRI linasema kuna hatari ya maambukizi ya malaria kuongezeka kwa kasi. Takwimu kutoka Wizara ya Afya zinadokeza kuwa watu 18,000 hufariki kila mwaka kutokana na malaria nchini, idadi kubwa ikiwa ni watoto. Haya yanatokea siku chache tu baada ya KEMRI kutangaza kuwa hivi karibuni watoto watapata chanjo ya malaria.
So this vaccine, in our evaluation, it has been shown to be safe. It reduces severe malaria by up to 32%.
Kwa sasa watafiti wanaendeleza uchunguzi wao ili kutathmini kasi ya kusambaa kwa mbu huyu na idadi ya maambukizi, huku Wakenya wakishauriwa kulala chini ya vyandarua vilivyowekwa dawa kama kinga. Ben Kerera, K24, Nairobi.